Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameiagiza Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria kufanya utafiti kuhusu kiwango cha tatizo la mahusiano ya jinsia moja.
Nafikiri sote tunakubaliana kwamba jambo hili limeshasikika na limeshaeleweka. Limeshaeleweka kwa maana ipi? Sote tumesikia wananchi wakilizungumzia, lakini tumesikia viongozi wetu wakilizungumzia, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali pia wamelizungumzia, na kwa muktadha huo serikali imeelewa kitu gani kinapaswa kufanyika kwenye jambo hili. Lakini sote tunafahamu yako mambo ambayo sisi kwa ufahamu wetu tunayafahamu kwamba yanatokea sehemu nyingine, lakini hapa kwetu yako ambayo ni mabaya sana yanatokea kwa kwingine, lakini kwetu hapa hayajafika. Sasa nafikiri kadri tunavyozungumza na sisi tusije tukajikuta kwamba ndio tunayakaribisha hayo mambo kwa kufungua ule wigo wa kuyazungumza kwa namna pengine moja kwa matumizi ya yale ya lugha, kwa sababu chombo chetu hiki ni chombo cha wananchi, kwa hiyo wanatazama watu wazima na watoto. Sasa lazima tufike mahali ambapo tunataka kufanya jambo ambalo litakuwa la faida zaidi kwa wananchi ambao tunawawakilisha kuliko kuleta uharibifu zaidi. Kwa muktadha huo, kwa kuwa nchi yetu inafuata utawala wa sheria na michango mingi imetolewa humu ndani ya mapendekezo hapa na pale, lakini iko michango mingi ambayo kimsingi ni ya malalamiko, yaani mtu analalamika kwamba jambo hili, jambo hili, jambo hili. Sasa kwa muktadha huo, sisi kama nchi, kwa sababu sheria hutungwa kulingana na mazingira yetu, na sheria ya makosa ya kujamiana lakini pia makosa ya jinai inavyo vifungu mbalimbali vinavyohusu jambo hili. Sasa ikiwa yako mapungufu kwenye hivyo vifungu ambavyo viko kwenye sheria, tunayo tume yetu ya kurekebisha sheria ambayo inaweza kulifanyia jambo hilo kazi. Na ili tutoke tukiwa tumeelewana vizuri, na waheshimiwa wabunge mjue michango yenu mizito imeshachukuliwa na upande wa serikali. Mimi sasa kwa niaba yenu waheshimiwa, niagize serikali, Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inashughulika pia na mambo haya, mambo ya ndani ya nchi. Muone namna ya kufanya utafiti kupitia hii tume yetu ya kurekebisha sheria. Ufanywe utafiti ni mambo gani ambayo tunataka saizi yaongezeke kwenye sheria ili yale mapungufu yasiwepo, kwa sababu yako mapungufu ya dhahiri ambayo yameelezwa na waheshimiwa wabunge hapa na ninyi mmeyasikia. Yale mapungufu sasa ndio yazibwe mianya, na ili jambo sasa litoke hapa bungeni lije kwenu serikalini mlifanyie kazi. Kashirikianeni na tume hii ili wafanye utafiti kuhusu jambo hili, kwa sababu sisi pia hatutataka tutunge sheria kwa mihemko. Hapana, tunataka kutunga sheria tukiwa tunaelewa tatizo ni kubwa kiasi gani kwenye jamii yetu. Maana watu hapa tu tunasema limeongezeka kwa kiasi gani hatujui, ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa kiasi gani hatujui. Kwa hivyo ni muhimu tume yetu ya kurekebisha sheria ifanye utafiti. Kishafanya utafiti, basi upande wa serikali huo utafiti utawapa sasa taarifa muhimu kuona namna ambavyo mabadiliko yaletwe hapa bungeni ili bunge lifanye kazi yake ya kurekebisha sheria, mapungufu yale yaondoke na watoto wetu wakae salama na vijana wetu wakae salama na taifa letu liwe salama.
Spika amelazimika kutoa maelekezo hayo leo Aprili 13 baada ya mbunge wa Arumeru Magharibi Noah Lememboris Saputu aliyeomba mwongozo akitaka kujua kwa nini hatua za haraka zisichukuliwe kuhusu mapenzi ya jinsia moja.
Kumekuwepo na mjadala mrefu sana katika bunge letu hili kwa zaidi ya siku tatu, na wabunge wamekuwa wakijadili sana kuhusu swala la ushoga na usagaji. Mheshimiwa Spika, makundi mbalimbali yameweza kueleza juu ya jambo hili, ikiwemo Makanisa wameandamana kule Arusha, ikiwemo misikiti wameandamana kule Arusha. Mheshimiwa Rais ameshasema kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema kuhusu jambo hili. Mahakama imeshasema kuhusu jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, imebaki bunge halijasema jambo lolote, na ukizingatia kwamba bunge hili limejadili kwa mapana sana kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Spika, sasa naomba mwongozo wako kwa mijadala hii iliyoko ndani ya bunge hili na nje ya bunge hili. Huoni sasa Mheshimiwa Spika ni wakati mwafaka bunge lako hili nalo kusema jambo, kuielekeza serikali kupitia mashirika yote ya umma, mashirika yote yasiyo ya kiserikali ikiwemo dini, ikiwemo na mashirika yote yanayotoa elimu kuhusu ushoga Tanzania, kuzuia jambo hilo, lakini pia kupitia fedha ambazo wanazipata kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kuhakikisha kwamba serikali imeleta mswada mahususi kutokana na mapungufu ya sheria yetu ya makosa sheria yetu ile ya kuzuia ushoga, kanuni ya adhabu, sheria namba 16 ya kanuni ya adhabu, ili iweze kutungwa sheria ambayo ni mahususi kabisa kama nchi nyingine ya Uganda, ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili ndani ya jamii yetu inazuiliwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, naomba muongozo wako kwa mjadala huu ulioko ndani ya bunge hili na nje ya bunge hili katika nchi yetu, ili kunusuru taifa letu na ushoga na usagaji ambao umekithiri kuanzia shule za msingi mpaka sekondari.
Kuanzia kikao cha kwanza cha Bunge la 11, suala la ushoga la usagaji limekuwa likijadiliwa na wabunge wengi katika michango yao kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu ya mwaka 2023 2024.
Vipi? Matendo tunayoyazungumza ya kiushoga ni matendo yanayomchukiza Mungu. Tumesema kama bunge na wananchi huko nje na viongozi wa kidini wanalalamika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji wakati anaifikiria miaka 30 ijayo na sie wabunge tupo. Si tukubaliane tu hapa, tukipima mtu akaonekana anafanya mambo haya anyongwe, tumalize kabisa. Tutakuwa tumekomesha kuliko haya ya kusubiri miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tukijidai kama hapa sisi ni vipofu, hatuoni kinachoendelea, kwamba kwa sababu mimi ni mbunge nina uwezo wa kumprotect mtoto wangu akawa anaishi kwa mazingira mazuri, anasoma shule nzuri. I'm telling you, ubunge wetu sisi ni kwa sababu wananchi walioko kule mtaani, ambapo haya wanayashuhudia yanatokea na sisi tuko kimya. Ni vema kama nchi tukaanza kuchukua hatua immediate. Huu sio utamaduni wa Kiafrika, hata Biblia inakataa, hata Kurani inakataa.
Unajua ushoga si jambo zuri, bora akuharibikie mtoto mwanamke, unajua ataolewa, atastirika, lakini akikuharibikia mtoto mwanamme, kwishne kesha, hawezi kitu. Taifa litakuwa limeharibikiwa, mzazi kaharibikiwa, na yeye mwenyewe kaharibikiwa.
Dr. Tulia amesema ipo haja ya kujua ukubwa wa tatizo hilo ili kujua ni mambo gani yanahitajika kuongezwa kwenye sheria ili yazibe mianya hiyo katika kupambana na vitendo hivyo vya kinyume na maadili ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Dodoma.